Hapa TBC1. Mimi ni Chunga Runza. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Elias Mwakalinga ameiagiza TANROADS mkoa wa Njombe kupitia upya makubaliano ya maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Lusitu Mawengi wilayani Ludewa unaotekelezwa na mkandarasi Chon Kwang Engineering and Construction ili kupata sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huo. Mradi huo una gharimu zaidi ya shilingi bilioni 150 na unajengwa kwa kiwango cha zege. Taarifa kamili na Tatu Abdalla.
Barabara kiwango cha zege yenye urefu wa kilomita 50 inatarajiwa kujengwa kuanzia kijiji cha Lusitu hadi kijiji cha Mawengi wilayani Ludewa mkoani Njombe. Ni eneo lenye milima na kona nyingi ambapo wakazi wa maeneo hayo hushindwa kusafiri kipindi cha msimu wa mvua, lakini kukamilika kwa mradi huo kunatarajiwa kuwa mkombozi kwao. Mkataba wa ujenzi wake unaotekelezwa na kampuni ya mkandarasi Cheon Kwang Engineering and Construction unakaribia kuisha, lakini bado mradi haujakamilika. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Mwakalinga hajaridhishwa na hali hiyo aliyoielezea kusababishwa na kasi ndogo.
Sijafurahishwa na hii kazi, na ninachotaka nimewaambia wanipe taarifa zao zote, na nitaomba pia minutes zote za vikao wanavyokaa na TANROADS, tukaone ni nini wanachokiongea kwenye vikao, na huyu kama hatekelezi kila wanachokiongea, kwa nini mpaka leo bado wanaye, badala ya kufukuza? Mbona kuna mahali pengine wanafukuza wakandarasi? Kwa hiyo mimi nadhani lazima tufike.
Mshauri wa kampuni ya mkandarasi huyo Dong Moon Lee ameeleza sababu zinazopelekea kudorora ujenzi wa mradi huo.
Project has three major challenges.
Kwenye mradi huu tunakabiliwa na changamoto kuu tatu. Mojawapo ni sehemu za milima ambazo tunahitajika kwenda taratibu na kwa umakini zaidi kwa sababu ni hatari.
Construction work, so it is very dangerous.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Elias Mwakalinga amekagua mradi wa madarasa mawili na bwalo la chakula katika shule ya msingi Ramadhani yaliyoagizwa kujengwa na Rais Dr. John Magufuli katika ziara yake mkoani Njombe.
Na nilichoelekeza kwa mshauri elekezi kwamba hawa wananchi wameingia pale kwa ajili ya kujenga, kumuonyesha Mheshimiwa Rais. Nisingependa majengo yao yaje yabomoke kabla ya haya, kwa maana ya viwango.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Ramadhani Ephraim Sanga amesema madarasa haya yatasaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi darasani.
Kwa kutujengea madarasa yale, kwa kweli mimi nimefurahi sana, na ndio maana hata wananchi wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa madarasa matatu na ofisi moja.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Wakazi wa wilaya ya Kaliua, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa njia ya elimu ya kujitegemea kwa kushirikiana na halmashauri wanajenga madarasa 150 katika shule za msingi na sekondari kwa lengo la kukabiliana na upungufu wa miundombinu ya madarasa unayoikabili wilaya hiyo kwa sasa. Katibu tawala mkoa wa Tabora Makungu Msalika amekagua miradi hiyo na kuwaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote za mkoa huo kuiga utaratibu kama huo. Taarifa kamili na Doto Elias kutoka Tabora.
Kwa kutumia mapato yake ya ndani, halmashauri ya wilaya ya Kaliua imetenga zaidi ya shilingi milioni 270 kutekeleza miradi ya elimu katika shule za msingi na sekondari, kazi ambayo inafanyika kwa njia ya shirikishi jamii. Daktari John Pima ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo.
Shule 107 za msingi zina maboma zote, kuna ujenzi unaendelea. Wapo wanaojenga madarasa mawili mpaka matatu, wapo wanaojenga choo, wanajenga matundu ya vyoo, wapo wanaojenga nyumba za walimu kulingana na mahitaji yao. Ukija sekondari, tuna sekondari 20 na zenyewe zina karibu kila shule ina boma pale. Kama sio darasa basi ni maabara, kama sio maabara basi ni majengo mengine ambayo wanahitaji pale. Dawa simenti kwenye kila shule mifuko 83. Kwa tumenunua mabati kwa kuanzia awamu ya kwanza bando za mabati 300.
Kuagiza watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha kwamba fedha inayochangwa ya maendeleo inayochangwa na mwananchi ihakikishe kwamba ionekane, ndipo tuweze kujenga imani kwa wananchi kuendelea kuchangia.
Wananchi, wanafunzi na viongozi mbalimbali wanautaja utaratibu huo shirikishi kuwa utarejesha utayari wa jamii kujiletea maendeleo kwa njia ya kujitolea.
Siwakataze watoto kufyatua tofali, kufanya kazi Nani shuleni.
Na inamfanya mwanafunzi kuwa imara zaidi katika kazi.
Pia naye mwanafunzi mwenyewe kujidai, hasa kwa sababu nguvu yake naye imetumika katika ujenzi wa shule.
Mwisho wa siku matokeo yanaonekana kwamba tulifyatua matofali haya, mwisho wa siku tumejengea madarasa haya ambayo tunaendelea kuyatumia leo na kizazi kingine kitaendelea kutumia.
Katibu tawala mkoa wa Tabora Msalika Makungu amekagua miradi hiyo na kuagiza wakurugenzi watendaji wote wa halmashauri za mkoa wa Tabora kuishirikisha jamii katika kutatua tatizo la upungufu wa madarasa katika halmashauri zao.
Wakurugenzi wote katika halmashauri zetu katika mkoa wa Tabora waige mfano wa halmashauri ya Kaliua. Hii ndiyo namna pekee ya kupambana na changamoto ya upungufu wa miundombinu ya elimu katika maeneo yetu.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC wametakiwa kujitoa na kusimamia zaidi majukumu ya shirika hilo ili kufanikisha shughuli zake ipasavyo. Kauli hiyo imetolewa Dodoma na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala TBC Titus Mkapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC katika hafla ya kuaga wafanyakazi wawili wa TBC waliostaafu. Taarifa zaidi na Halfan Binde kutoka Dodoma.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Mikidadi Tendega na Rafael Mashaka wamehudumu katika shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa nafasi ya ulinzi, na hii leo ndivyo wanavyofikia ukomo katika utumishi wa umma kisheria. Akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba katika hafla hii, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka TBC Titus Mkapa anatoa nasaha kwa watumishi wa TBC waliobaki.
Sisi tuliobaki bado tuna jukumu la kuendeleza yale ambayo hawa wazee walikuwa wanayasukuma pamoja na sisi, lakini sasa wamekaa kando. Kwa hiyo katika kuhakikisha TBC inafanikiwa katika majukumu yake ya msingi yale ya kuhabarisha, ya kuelimisha na kuburudisha, ni lazima sisi kama watumishi wa TBC tujitoe zaidi katika kuhakikisha hayo majukumu yanafanyika, whether unalipwa au ulipwi. Lakini ule uzalendo tu wa kusema kwamba mimi niko TBC, tunatakiwa tufanikishe 1, 2, 3, tufanye.
Wastaafu wenyewe katika kutekeleza majukumu yao wanasema bado walisimamia weledi, maadili na taaluma ya kazi.
Mgeni anapofika ana shida katika ofisi yetu, kwa hiyo lazima umwangalie vizuri na umsome vizuri ujaji wake amekujaje.
Kuna watu wana vikwazo vingi. Sasa wale watu wenye vikwazo vingi, hebu ninaomba hivi muwaelewe. Yaani sitegemei kama mtagombana. Kugombana ni sio vitu vya maana sana.
Baadhi ya wafanyakazi wa TBC kanda ya kati wanasema yapo ya kujifunza kwa wastaafu hawa.
Yaani yote haya tunajumuika pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzingatia maadili na mafundisho ambayo umefundisha.
Nimeshuhudia uaminifu wao na uadilifu wao. Kama wafanyakazi wa TBC tuna mengi ya kujifunza kwa wastaafu.
Wao wazee nimejifunza kitu kimoja, wana customer care na hawajajifunza wala hawajaenda shule kuhusiana na hiyo customer care.
Waswahili husema uhondo wa ngoma ingia kati tuone, na hivi ndivyo shughuli ilivyokuwa. Khalfani Binde, TBC, Dodoma.
Naam, haya ni sherehe za kuaga wazee wetu hao. Zaidi ya tani 25 za kahawa zilizokuwa zimehifadhiwa katika ghala la chama cha msingi Kaibanja katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera zimetoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro ameliagiza jeshi la polisi kuwashikilia na kuwachunguza wajumbe watano wa bodi ya chama hicho cha msingi na kuondolewa kwa afisa ushirika wa wilaya hiyo kwa kushindwa kumudu majukumu yake. Taarifa kamili, Charles Mubea anaripoti zaidi kutoka Kagera.
Nje ya ofisi ya chama cha msingi cha ushirika cha Kaibanja, mamia ya wanachama wakiwa wamejumuika kuitikia mkutano wa dharura ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro.
Zaidi ya tani 25 za kahawa zinadaiwa kupotea katika mazingira tata katika ghala la chama hiki cha msingi, lakini kubwa kwa wakulima hawa ni kutolipwa fedha zao za kahawa zaidi ya shilingi milioni 28 toka mwezi Agasti mwaka jana.
Kwa risiti yangu hii ambayo niliuza kahawa zangu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Basi baada ya kuuza hizo kahawa, baada ya muda kupita na kuja kufuatilia hapa, ninaambiwa malipo yako utapata kwa njia ya simu. Wakatuambia ndani ya wiki moja baada ya kufanya huu utaratibu pesa yenu itafanyaje? Itapatikana. Wiki moja ikapita, wiki mbili zikapita, ukawa mwezi.
Haya matatizo walioikinga mkuu nani afisa ushirika akiwalinda ndio yametokea leo. Hayo unayoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio ni kwa sababu ya afisa ushirika huyu.
Kutokana na tuhuma hizo, baadhi ya wajumbe wa bodi ya chama hicho wakawa na haya ya kujieleza mbele ya mkuu huyo wa wilaya.
Karani ndiye angekuwa anajua zaidi, lakini sisi
Kwa hiyo mkipokea karani anatunza.
anatunza, inakaa hapo
Nani anashika funguo za godown? Funguo za godown anakamata nani?
yeye mwenyewe.
Peke yake.
Kisha mkuu huyo wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro akatoa maamuzi haya.
Tani 25.6 hazikwenda kokote, zilikuwa mundani. Ni magunia mangapi haya? Yanaondokaje kwenye godown? La kwanza nimeshaletewa maelekezo, mkurugenzi umuondoe kwenye madaraka ya kusimamia ushirika huyu afisa ushirika wa wilaya. Usidi uko. Haya, chukua hawa wote hapa. Mchukue mama mwenyekiti, hawa wajumbe wote wako wanne hawa. Haya, chukua.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Brigadia Jenerali Suleiman Mzee amewataka makamanda wa Jeshi la Magereza mkoani Manyara kuacha kubweteka na kubadilisha fikra ili kutumia rasilimali kidogo walizonazo kujiletea maendeleo. Kamishna Jenerali Mzee amesema hayo wilayani Babati mkoani Manyara wakati wa ziara yake ya kukagua shughuli zinazofanywa na jeshi hilo. Taarifa kamili na Joakim Kapembe.
Mara ya kwanza ziarani mkoani Manyara kama kamishna jenerali wa jeshi la magereza, Brigedia Jenerali Suleiman Mzee akiwa amebeba dhana ya jeshi hilo kujitegemea.
Kwa kutumia resources tulizonazo, mashamba, vifaa na utaalamu. Kwa hiyo kikubwa ni kuviweka vikae kwa pamoja vizuri ili tuweze kujitegemea, na naamini tutafanikiwa kwenye hilo.
Bado kasi ya utendaji wa viongozi wa jeshi hilo mkoani Manyara haiakisi maono yake.
Bado wenzenu wa nyumba mpaka 20, nyie mna nyumba moja, na nyumba yenyewe mmeanza kuijenga juzi tu hapa.
Tunapambana pande wangu.
Hivyo sio unavyotaka mimi.
Sawa sawa pande.
Haiwezekani nyumba moja na haijafika popote.
Pamoja na kukagua shughuli za uzalishaji mali, pia amepata wasaha wa kuzungumza na askari na wafungwa. Joakim Kapembe, TBC Manyara.
Matukio ya udhalilishaji wa kingono yanayohisiwa kusababishwa na mila na desturi zilizopitwa na wakati yanaongoza katika matukio ya unyanyasaji wa kijinsia huko mkoani Njombe. Hayo yamebainishwa na mkuu wilaya ya Njombe Ruth Msafiri. Tunarejea tena kwake Tatu Abdalla akiwa huko Njombe.
Twende pamoja ni kauli mbiu ya msafara wa kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia unaopita karibu mikoa yote nchini kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi ili kuleta usawa wa kijinsia kwa maendeleo ya taifa kuelekea siku ya wanawake duniani itakayofanyika Machi 8.
Asilimia 40 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukatili wa kimwili au kingono mara moja au zaidi katika kipindi cha maisha yao. Kadhalika, asilimia 9 wanawake wa umri kati ya miaka 15 hadi 49 wameingiliwa kimwili bila ridhaa yao.
Mkoani Njombe, msafara huo umetia nanga mjini Makambako ambapo baadhi ya wakazi wa mji huo wameeleza madhira wanayokutana nayo.
Huyo mwanaume atambue haki yangu mimi kuhusu hao watoto. Mimi watoto wangu mimi wananiuma siku zote, na sasa hivi mmoja na miaka 13, mmoja na miaka 8.
Mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri, ambaye amesema baadhi ya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia mkoani humo yanasababishwa na mila na desturi zilizopitwa na wakati.
Unajumuisha ukatili wa kimwili, vipigo, lakini unajumuisha ukatili wa kisaikolojia, masimango, masengenyo, kunyima amani, lakini unajumuisha ukatili wa kingono. Haipiti siku moja Njombe bila kupata matukio kimkoa yanayoanzia 6 mpaka 12 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, ni mengi sana. Ukatili tunaosema ukatili wa kingono, kwanza kuna ubakaji wa hali ya juu sana. Peke yangu katika wilaya yangu kwa wiki napokea matukio yasiyopungua 4.
Je, sheria zina msaada gani katika jitihada hizo?
Malalamiko mfano haya ya ukatili yana asili ya jinai. Kwa hiyo malalamiko kama haya wasaidizi wa kisheria wanayapeleka katika ustawi wa jamii na polisi, gender desk.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Sanare amewakumbusha wamiliki wa shule binafsi za msingi na sekondari kufuata sheria na taratibu za nchi. Sanare ametoa kauli hiyo mjini Morogoro katika ziara yake ya kukagua uendeshaji wa shule binafsi. Taarifa kamili na Monica Liampawe.
Ziara yake kukagua utekelezwaji wa maagizo aliyoyatoa katika shule ya msingi Bernard Bendel iliyopo manispaa ya Morogoro baada ya kuyafunga mabweni ya shule hiyo kutokana na kuhatarisha usalama wa wanafunzi. Na hapa mkuu huyo wa mkoa anajiridhisha na marekebisho yaliyofanywa na uongozi wa shule hiyo.
Nikupongeze sana kwamba umetii maelekezo, ufuate taratibu zinazotakiwa na serikali. Vinginevyo tutakuja na tunaanza sasa kukorofiana, jambo ambalo tusingependa sana. Fuateni utaratibu. Serikali ina wataalamu tena wa kutosha katika halmashauri zetu, manispaa yetu wapo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo naye akaeleza namna maboresho yalivyofanyika.
Tumetengeneza choo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Tumeongeza milango ya dharura, yani exit, upande wa vyoo na mabati yanayoruhusu mwanga kupita, yani transparent roofing.
Mkuu huyo wa mkoa pia ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kata ya Mlimani manispaa ya Morogoro na kukutana na malalamiko ya ubadhirifu wa fedha za miradi na kutoa maagizo.
Zile milioni 3 ametoa mwezi wa pili 2018. Zile pesa hazikufanya kazi yoyote, tulikuwa tunasuguana hapa, wakaja wakatuwekea kitako ambacho hakina thamani ya milioni 3.
Akague fedha nani amepokea, zilivyotumika. Kama naye atapenda kuchezea moto na achezee.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Tatizo la muda mrefu la kukatika kwa maji mara kwa mara katika hospitali ya mji wa Mafinga mkoani Iringa sasa limepatiwa ufumbuzi baada ya kuchimbwa kwa kisima kirefu ili kuhudumia wananchi. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Charles Makoga amesema kisima hicho pia kitatumika kuboresha huduma mbalimbali katika hospitali hiyo inayohudumia sehemu kubwa ya wakazi wa mji huo. Taarifa zaidi Irene Mwakalinga.
Hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri ya mji wa Mafinga bado ni ya kusuasua na hivyo kuathiri huduma za matibabu hususan upasuaji katika hospitali ya mji huo. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Charles Makoga amelishukuru shirika la Water for Africa kwa kuona umuhimu wa kuisaidia serikali kutatua changamoto ya maji na hivyo kuwanusuru wananchi.
Watu walikuwa wanapiga kelele sana changamoto ya maji katika hospitali yetu ya mji wa Mafinga, lakini Water Africa wametuchimbia kisima pale, tumesambaza, hakuna tatizo tena la maji katika hospitali yetu ya Mafinga.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Water for Africa Philip Hepworth amesema kuwa kwa kutambua changamoto ya maji maeneo ya vijijini, shirika hilo limekwisha chimba visima 45 na kukarabati vingine 100 na hivyo kuwafikia wananchi zaidi ya 200,000.
Akaona watu wengi wanakunywa maji ambayo kiukweli si safi na salama.
And this was the start of Water for Africa.
Kwa hii ndio uanzishaji wa shirika la Water for Africa.
Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji vijijini, Water for Africa imeanzisha shamba la mazao ya parachichi na miti karanga kama kitega uchumi cha kuendeleza miradi ya maji endapo ufadhili utakoma.
Ni kwa ajili ya kupata pesa ili kusudi iweze kusaidia miradi ya maji vijijini, kwa sababu wengi tunajua ya kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanatumia pesa kutoka kwa wahisani na baadaye wahisani wanaweza kuondoka, lakini shirika la Water for Africa likaona ya kwamba hata baada ya kuwa wameondoka wanatakiwa wawe na miradi ambayo itafanya miradi ya maji walioiweka iwe endelevu.
Mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi amelishukuru shirika hilo kwa msaada wake, ambapo wananchi ndio wanufaika wakubwa.
Nia ni nini? Kitakachopatikana katika shamba hili kiweze kuwasaidia wao kuendeleza miradi ambayo wamejikita katika halmashauri ya mji wa Mafinga, Mufindi na Iringa, na wamesema wana mpango wa kujiongeza na kutanua wigo mpaka Kilolo kama hali itaruhusu.
Shirika la Water for Africa linafadhiliwa na watu wa Australia. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Jumla ya wasichana 29,100 wanatarajiwa kupatiwa elimu ya lishe ili kuwajengea uwezo wa kukabiliana na tatizo la utapiamlo katika familia zao. Katibu wa chama cha Skauti wa kike mkoani Dodoma, Nyendo Kinyonga, amesema idadi hiyo itajumuisha wasichana kutoka mikoa 6 kupitia utaratibu wa kupunguza utapiamlo katika jamii chini ya chama cha maskauti wa kike Tanzania. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Mradi huo wa kutoa elimu dhidi ya tatizo la utapiamlo kwa wasichana katika mkoa wa Dodoma umeanzia katika mtaa wa Wela jijini Dodoma na kutoa fursa kwa wakazi wa eneo hilo kufahamu umuhimu wa lishe kwa watoto wa kike. Chama cha maskauti wa kike kinatarajia kuwafikia wasichana wangapi mkoani Dodoma? Nyendo Kinyonga ni mratibu wa chama mkoa wa Dodoma.
Mradi una sehemu kuu nne: kutoa elimu kwa watoto wa kike kati ya miaka 6 mpaka 19 kuhusu umuhimu wa lishe bora kwao na nini wanahitaji wanapokula. Hatua ya pili ya mradi ni kufanya utetezi kwa watoa maamuzi. Kwa upande wa Tanzania, mradi unapanga kuwafikia wasichana 4850 kila mkoa. Kwa hiyo kwa mikoa yote 6, kila mkoa unataka ufikiwe target ya kuwafikia wasichana 4850.
Lakini kwa nini msisitizo uelekezwe kwa watoto wa kike zaidi katika jamii? Maria Kusaga ni mratibu wa mafunzo Dodoma.
Kuna sababu nyingi. Moja, mtoto wa kike ni mzazi mtarajiwa ambaye anabeba jukumu la kuandaa chakula kwa familia. Kwa hiyo akipata elimu sahihi juu ya lishe, familia nzima itakuwa imepona. Lakini mbili, mtoto wa kike kutokana na maumbile anakutana na changamoto katika makuzi ya kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Fatuma Taufik alikuwa mgeni rasmi katika bonanza hilo, akatoa rai kwa jamii nzima kuzingatia lishe zaidi kwa watoto wa kike bila kusahau vijana wa kiume.
Kwa sababu watu hatujui, inawezekana kabisa watoto wenye ulemavu, watoto wenye kukosa madini fulani, inatokana na kile chakula ambacho mtoto wa kike ameanza kukila tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo nataka nitoe heshima kwa jamii yote, na ndio maana leo tuko na vijana hapa, vijana ambao tunawategemea, ambao ndio watakuwa wababa wanaokuja, ili wababa wajao, ili wababa hawa waweze kujua umuhimu wa lishe, kwamba pindi watakapoanzisha familia zao, watakapooa, basi pale wanapotokea wake zao wakawa wajawazito, wawape chakula bora, lishe bora, ili mwisho wa siku waweze kuzaa watoto ambao wana afya njema.
Anatuliza 1 2 3, anampa 1 2 1 2.
Bonanza la utoaji elimu limejumuisha burudani ya mpira wa miguu ili kuvutia jamii kufika na kupata elimu ya lishe. Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.
Katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariamu Mtunguja amewataka viongozi wa bodi za mabonde ya Ziwa Rukwa, Nyasa na Mto Rufiji kuzingatia miongozo ya uendeshaji wa mabonde hayo ili kuendelea kuyatunza vizuri. Mtunguja ametoa kauli hiyo mkoani Mbeya alipomwakilisha katibu mkuu Wizara ya Maji katika mkutano wa kujadili utekelezaji wa miaka mitano wa mabonde hayo kwa sasa. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Mbeya.
Akifungua mkutano huo wa wadau na wajumbe wa bodi za mabonde matatu yanayotiririsha maji katika mikoa mbalimbali nyanda za juu, katibu tawala mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja anayemwakilisha katibu mkuu Wizara ya Maji amewataka watendaji hao kutumia mijadala yao katika kuhakikisha wanatatua changamoto zilizopo.
Wananyang'anyana maji, kila mtu ana mipango yake. Sasa haya mambo yasiishie kwenye makaratasi. Mimi natamani wale ambao ni decision maker washiriki kwenye vikao hivi kama kweli tunataka kufanikisha. Vinginevyo tutakuwa tunazungumza tunaacha haya mambo kwenye makaratasi, kwa sababu mtu anatoka hapa hata kwenda kumwona bosi wake inakuwa ni shida, kumwambia niliambiwa hiki, niliambiwa hiki. Lakini kama tutaelezana, tutasimamia, kwa sababu letu ni moja na wote ni wanufaika wa maji, wa rasilimali maji. Kwa hiyo mimi ndio ombi langu, na niliyemwakilisha nitamfahamisha pia, lakini mwakilishi wa katibu mkuu, naomba haya yazungumzwe kiundani, tusiachane. Maji ni rasilimali muhimu sana.
Grace Chitanda ni afisa wa maji wa bonde ya maji ya Ziwa Rukwa. Anazungumzia upatikanaji wa maji ifikapo mwaka 2025.
Hii inaonyesha kweli ongezeko la maji litakuwa kubwa, lakini sio kwamba eti ndo watu watakosa maji. No, kuna mapendekezo ambayo yametolewa ambao ni ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhia maji. Tuna maeneo mengi yamependekezwa ambayo tukihifadhi maji basi hakutakuwa na shida.
Je, na vipi kuhusu uvamizi wa wafugaji maeneo oevu?
Kuna juhudi zimefanyika ambazo kwanza kuwakutanisha wale wafugaji kwa pamoja kwa kutumia viongozi wao, tumeshirikiana nao kwa pamoja na baadhi ya mifugo imeweza kuondolewa kule maeneo ya Katuma kwenye chanzo cha maji na imepelekwa kwenye ranchi ya Kalambo. Hilo sisi kwetu tunaona ni fanikio kwa sababu sasa hivi hawaharibu kule sana kwenye vyanzo. Lakini pia kwenye yale maeneo ambako kuna changamoto sana, tumeshirikiana nao kwa kuweka pamoja na jumuiya za watumia maji, tumeshirikiana nao kwa kuweka maeneo maalum ambako watakuwa wanalisha au maeneo maalum ambao watakuwa wananyweshea mifugo yao.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Taarifa hiyo kutoka Mbeya ndio inahitimisha habari yetu saa 4 hii kwa saa za Afrika Mashariki, na tunakutakia kila laheri mpaka hapo baadaye saa 7 mchana tutakapokuletea Dira ya Mchana. Asante kwa sasa, nikutakie tu asubuhi njema.